Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion Iddi Pialali kwa ajili ya kuelekea pambano lake litakalochezwa tarehe 20 pale Manzese Tip Top, kati yake na bondia kutoka kule nchini Malawi Chimwemwe, au sio?
Yes.
Kaskazi. E bana, siku hiyo naona moto utawaka. Kusema kweli, Chimwemwe anakuja Tanzania hii kwa sasa, nafikiri itakuwa ni kama vile mara ya pili hivi, kwa sababu mara ya kwanza alishakuja akacheza na Cheka.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Yeah, alishakuja akacheza na Cheka, akacheza na Kiduku, hii inacheza na Pialali mara ya tatu anakuja tena.
Ah, umeona eh? E bana, Chimwemwe kusema kweli ni bondia ambaye tunaweza tukasema ana uzoefu fulani katika mchezo wa boxing kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Niambie Iddi Pialali champion kuhusiana na mechi ya tarehe 20 pale Manzese. Chimwemwe ameshafika na kama alivyoongea na yeye yupo tayari kabisa kukabiliana na wewe, na wewe una kipi cha kuambia Watanzania kuhusiana na pambano la siku ya Jumapili tarehe 20?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama na kocha na makocha zangu wapo salama, tupo salama salimini. Kwa hiyo nafikiri siku zimeshaisha, tunashinda siku mbili, nafikiri Jumapili ndo fight. Kwa hiyo nashukuru kufika Chimwemwe, mali kwa nasiwa saba asifiki. Kwa sababu ushasikia kama Simba anaunguruma Tanzania, alikuwa ana kunya kunya akirogea, amefika salama, nashukuru Mungu. Kwa hiyo naambia Tanzania njooni kwa wingi pale Mlina Hall mje kuangalia kinachotokea siku ya Jumapili. Chimwemwe ni mzuri na ana changamoto, amecheza na bondia wazuri Tanzania, amecheza na Francis Cheka, amecheza na Twaha Kiduku na ameonyesha challenge kubwa sana kwa mabondia hao wakubwa, lakini nasema sio kwa mimi Pialali. Yeye nitamsimamisha alivyokuja, basi ndio nitavompokea hivyo hivyo alivyokuja. Na anasemaje? Yaani afanye kama kafanya mazoezi anaweza akafika raundi ya 8 ya 7, anaweza akafika. Kama kufanya mazoezi kama kawaida, siongee raundi ngapi nitampiga, ila nitampiga knockout mbaya. Kwa hiyo Watanzania, njooni muangalie siku ya Jumapili tarehe 20 Manzese Mlina Hall. Nashukuru sana.
Kocha, vipi anachongea Iddi Pialali kweli au mieusho?
Ni kweli tutampokea kama alivyokuja tu. Si kawaida yetu tunabadilika pale pale ndani ya ringi. Hatunaga kubahatisha bahatisha. Kila bondi yangu atakayepanda pale lazima atafanya vizuri. Maana napandisha mabondia watatu pale, Emmanuel Mwakyembe, Lemi Madeje na Iddi Pialali. Kwa hiyo wote tunaenda na furaha, tunarudi na furaha.
Asante sana. Bana, nikiripoti kutoka hapa kwa champion Iddi Pialali nikiwa na kocha Edo pale. Umeona maana, yani tunategemea kabisa kazi itakuwa nzuri sana. Tuwe na imani na bondia wetu wa Tanzania champion Iddi Pialali. Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.